Oh, kuna baridi ni aje?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Nishamaliza na Walmart hapa, tuna vitu kadhaa kadhaa. Sote tuingie mtaani mdogo mdogo.
Maisha States, Maisha States.
Kenani? Zime light. Sawa, sema zee. Nishaingia hapa hivi, acha nizime light. Tuende bana, nimetoka Walmart hapa hivi saa hii. Tuonge story nikienda home. Nawapigisha loop saa hii leo, nataka ingie 494. Ni waste mafuta nikimake two video by the way. Hebu tuende, acha nizunguke kwanza. Kuna haja kuback up. Nazunguka kwanza. Nitokea wapi? Nataka kumbuka barabara iko wapi? Hapa hivi. Oh. Map bana, wapi iko map? Bado kamera ziko mbele. Oh, highway ndio ile pale, nimeona highway basi. Sawa, taingia hivi. Niko wapi? Walmart hapa, tumalizia Walmart basi. Nimecharge pia, nimecharge nini? Nimecharge camera iko na moto vizuri ndio tuendelee na story. Unaona sasa? Nimecharge kabisa, imekuwa poa kabisa. Ndio ingiane. Sawa, so unaingia hivi Walmart alafu tuende naenda right hand side. Kuna baridi ni aje wasee akia nani? Hata siwezi wa show yani how cold. Fahrenheit ni -3. So centigrade nini Celsius itakuwa ni kama hata sijui ni ngapi. Imagine Fahrenheit -3. Unaona, sijui nasema plus 32. Baridi mbaya. Chiniingia hapa mdogo mdogo ni exit. Exito. Hope hii inakaa poa, unajua sijaangalia hata vile nini kamera inakaa. Hope inawakilisha. Hata sijui, anyway, tutaona tu vitakaa. Ni experiment kila siku. Sasa maninge hii baro next hii hapa hivi. So tupika kalaplap hivi kiasi. Sijabeba vitu mob kutaka hata wana wase, lakini nimebuy at least snacks za mtoi na vitu kaa hizo. Akiamka kesho aseme dada, nampatia. Jamu buy chocolate moja iko yani 85% cocoa. Haina sugar mob, unaona? Ndio hiyo ni mu buy mara mob. So 35 E, no, ala ni E. Niko mbali ni aje. Oh. Naingia hapa sasa. Sasa naingia freeway wase wangu bana. Freeway yoga a little bit dark, so msishangae sana. But tulikam na ile loop, tulikam na south tukaenda east. So naingia east niende mpaka north, alafu nizunguke hiyo place yote kabisa. Napiga lap ingine pia the whole lap ya kuzunguka hizo ma freeway. Ni kitu mtu akudo by the way all the time, but sijaipata chance vizuri. But ndio hii sasa. So vile nisema before ni hivyo by the way, lazima ukuwe na idea fulani ile kama if you're doing something ile ni interesting ya kipekee. Mazee, the best thing to do ni ile ifanye ndio watu waone, ndio ku encourage. That's what I'm doing by the way. Si ati ni big deal. Hizi vitu ni kama yani ukikuwa 40 something unafaa kuwa retire kama mimi. Mimi bado do job, lakini mimi nimejipatia mpaka 50. Nilichelewa, nimeanza kama niko 30. Hapo ndio nini kulifunguka, opportunity ilifunguka. So hata nyinyi mna hiyo time. Usiogope bana. Itakufungukia tu, hizi vitu zina happening by the way. Inafunguka inakuwa na try nisi overspeed. Though hapa ni 70 miles an hour. Tuende 70 kwani nini? 450, 450. Mwaka moja 600 ama ni gani? Ni hii ama ni hii, sikumbuki. Hii side. Ndio hiyo 600. So naingia 494 east. 494 east, half a mile exit. Naingia hapa saa hii. Hii gari kama na za yellow kwa nini kwa light hapo hivyo inaonyesha kuna mtu hapo hivyo, ile blind spot monitoring. Ya Audi imejificha. Hiyo anga nyuma ya side mirror, hapo nyuma ya side mirror tu hapo. So mimi try to overspeed bana.
Msiniweke moto bana. So huyu album mazee, you drive car wazimu. Niko poa, ni hapa hivi. 494 east bound. Ndio hiyo basi. Exit 99A. Wow, 99. Akia nani? Karibu 100 miles. Hapa ni from border, hiyo ni from border. So from Iowa ni 99 miles mpaka kwa hii exit. Hizo ni mile marker. Kama mnaona. Au kama floodlights hapa kwa hii exit ramp ndio mtu asipotee, usinini. Uzuri tuna snow lakini ime freeze, ni ice kabisa snow. Ni yani ni ngumu kabisa mawe. So ndio hivyo tunaona tunaingia hii highway na kwa nini hapo hivyo ndio blue. Tuingie kwa highway kwanza alafu niwache kudescribe ya wasee drive through. Bana nimevaa, acha nitoe kofia bana, ama acha nitoe kofia, kuna haja nivae. Niko ndani ya gari anyway, nita heat. So hii gari yangu yuko na heated seats, nimeweka stage 3, chini kwa stage 2 usinichome rasa sana. So nataka ku maintain speed, tutembee tu polepole tukienda basi. Vile Q7 inakaa usiku. Hope your footage isn't let down bana. Najua nimeweka tu sahi sahi nimechange position. So hope itakuwa poa, itakuwa mbaya sana. So vile nimesema hivyo, kama kuna something you're doing that's very important, ni kama tuseme umepanda level fulani ya juu kidogo. Roho safi, chukua hiyo information, share na mabrother zako na masista zako. Hakuna kitu muhimu kama wasee wakisucceed kwa life. Mimi sijui. Mimi nimetoa nini kama unajua musamanga hivi. Sijui nisemeaje, itakuwa kama sasa wife yangu ni Mgoso. Yeye ni mtu wa hapa States. Wife ni mtu wa States. So yeye ananga ile ati ile urgency ya ku work hard. Yeye huona nikilemewa gava itanisaidia. Unaona? Hivyo tu. Wasemanga DEI, ule msana anasema DEI unafuata politics unakuwa brainwashed. Ongoso ndio upata DEI by the way. Ni ile au sikia vibaya Mwafrika kiget DEI. Kama ni Mwafrika upata DEI inawabo sana by the way. Haubambiki na hiyo story. Wataka hao benefit lakini wewe usi benefit. Unaona hiyo difference? They want to benefit but they don't want you to benefit kama hao. Na overspeed sana sijui. Acha niangalie barabara kama naona. Itakuwa weird lakini ndio hivyo bana. What do you do? Check full beam. Mu drive faster sana by the way. Hey, kumbe hapa ni msituni hivyo, sikuwa nafikiria hivyo. 494 ni msitu kabisa hapa. Hakuna life. But nataka kuchapa squad yote ya nini? Squad yote ya hii freeway ndio muone. Na combine itakuwa video moja. Each si video itakuwa video moja, everything does combine pamoja. Hopefully na record. Nisikuwe nisahau. Sawa. Na vile approach hizi magari, I think naenda speed sana. Kai laini. So kama unadu kitu kama vile niambia Ibra, Ibra ni natural. Yaani msioga natural. Akishika kamera hivi aiwashe, anajua exactly what to say. Yaani kwa akili yake already, ako na script already. Unscripted script kwa mind yake. Ni kweli kabisa, sidanganyi. Nishakaa na yeye ana vlog. Hiyo vlog yani akona design fulani ana vlog, yani ni very interesting. Inaingiana tu. Unaona sasa? Mimi najua mimi si natural. Mimi anything I have to do lazima ni practice. Kama kwa vlog. Yani hata mujikosoa nasema maybe sikai poa, maybe najishuku shuku. I think nimezoea kuwa behind the camera. Okay, sasa sasa nimezoea kuwa behind the camera. I've been doing this for over 2 years. By then nimekaa States, ini tuko ba month ya February bado. Nikujanga hapa February 2007. So nimekaa officially, nimekaa States 18 years. Officially, it's official. Unaona hapa tuna street lights, hapa ni poa tuna street lights at least. Huko liko msituni stretch. Unaona? Kana nasikia baridi na shida niaje kwani si nimeweka heat. Ama ina blow, ina bend. So yoga funny, ukidrive gari kwa highway inakuwa na more fuel efficient. Ukidrive kwa streets unatumia more fuel. Sijaielewa hiyo concept. I think ni ile au interrupt gear na ile iko na momentum already. Unaona hivyo sasa? 70 miles an hour, 60 miles an hour. Itabidi nimpite huyu. So naenda mahali hapa nivuke Mississippi River. Hii ni highway gani? Highway 55, 52. 52. Hapa kuna street lights. Kwa hivyo hapa ni urban center. Huko ni msituni ma tulikuwa huko hivyo.
Mahali kulikuwa kimegizagiza kidogo, kama unakumbuka, hapo ndio mahali Minnesota Vikings, ile football team, hiyo ndio nini yao, headquarters yao. Inaitwa Vikings Boulevard. It's a new training facility. Unajua hapo waga na ile training facility, alafu ile official stadium ya kucheza game yao. Sasa ile official stadium ni mashareholder na city of Minneapolis. Gava, basically gava. Alafu na ile training center yao. So when you're hired, unakuwa hired hapa, si huko, ni hapa hivi. Umeona hiyo difference? Hakui hired ku do different, unakuwa hired ku run hiyo place, hiyo mali una nini hapa hivi Vikings Boulevard. Alafu cheza game unacheza ile side nyingine. Hasa kama milionea mbaya. Na nakuvuka Mississippi hapa in a few minutes. Inaitwa Wakota Bridge. Nimepronounce vile wanaisema Wakota. Ni kama Dakota. Dakota, Wakota, Wakota Bridge. Na karibia hapa in a few minutes. Mississippi River. Sasa ndio hiyo sasa. Kuanzia tujikaribia bado tunaanzia bridge wapi? Iko mbele kidogo. Tunaikaribia anyway. Ndio hiyo Wakota Bridge. Mississippi River. Wakota Bridge. Ukiangalia kama hapa hivi na Mississippi River. Ndio hiyo Mississippi what? Washington County. Oh, nimeingia Washington County, alafu ni Mississippi River. Ndio hii sasa. Hapa chini yangu ni river hapa. Hii ni Wakota Bridge. Sitaki kuenda speed sana juu makarao jifiche usiku. Wale ma state trooper. Nichapatiko sahi na niko raundi tu itakuwa poa. I'll be so sad. I don't think mu make that enough money ya kulipa tiko ya kumake bida. Unaona? Either way inaharibu record yako na kuwa na manini incidents. Sijapata tiko for a long time, by the way. Niko na warning moja, niko na overspeed kwa warning. Hizi tiko. Aliniwachia tu. Akikuachia ameandika warning one point. Pili, yani aliniambia ile verbal warning. So next time itakuwa utapewa ile written warning. Next time itakuwa tiko straight away. Unaona? Na vile mu drive hii gari kama Q7 hivi, insurance yangu ikienda juu, na regret bana. I'll be paying like half of my payment insurance. The car payment like insurance. Itakuwa very expensive. That's why lazima kuwa responsible. Tuendelee. So mazee, kama uko na skill fulani, share information yako. Kama una hiyo roho, by the way, usikuwe selfish. Kama unanisikizanga, sijui Mungu na how do I look in front of you guys, unaweza niambia. Mtu akuwa na positivity, sipendi ku mess up na negativity. Juu life ni nini? Life is too precious kuworry juu ya vitu hakuna. Kila mtu atadie, unaona? So hapa hivi tuko na very few nini, life yetu ni very short. So ni poa kufocus na vitu zitakubuild, zile zina kudestroy. That's why mwaga anti gossip, anti everything. Mtu akiniambia nataka ni ile tu sikui disrespectful, ndakaa nisikize alafu ni walk away. Juu si poa hivyo, unajua kila mtu ana weaknesses zake. Hata mimi ukiishi na mimi kwa hao mkatuka na wewe every day. Sema sipendi vile Albo ana doing hivi na hivi na hivi. Unaona kila kitu. How do I know that? Nimekaa na wife yangu sana. Na ma stranger nimeona. You choose to overlook. Lazima ujifundishe hizi vitu. Consistent in the practice. So hapa tuko place inaitwa Woodbury, Washington County. Woodbury. Hatujai kam hii barabara before hivi, I think, na truck, lakini tusha kam na nini? Supitanga across na dump truck. Ile job ile ya niko naongea ile ya Edwin Sifuna aliwacha akasema niache kushow face yangu. Niko nafanya job hapa, by the way, towards Wisconsin. Mwana hii truck Expo. Expo is the third largest company in America. Company number one ya trucking America ni UPS, by the way. UPS were number one. I think FedEx number two. Alafu Expo number three. Swift ni kaa number six. Umeona? Ah, so kana trucking empire. Hii kwanza ni madouble double. Unaona hii ni madouble Expo, madouble double. Logistics. Snow and ice, drive nice, stay back from the plow. Oh, make hiyo announcement.
Acha niingie hii laini hapa nisishow naenda, I'm going too fast to switch. Valley Creek Tamarack Road. Unaona? Ndaingia hii laini ndio muone hiyo exit ya kuingia Wisconsin. Tuna drive tu bana wase. Hope sound iko poa. Ndio siwezi jua saa zingine. Eau Claire St. Paul ndio hiyo 94. Eau Claire ndio the next town Wisconsin. Ukiingia kwa border hivi inaitwa Eau Claire. Kitambo ilikuwa place very famous hiyo Eau Claire wa Kenya. Wasomali ndio waliharibu hiyo story, walienda huko wakapigana. Wako na party ya college town party every weekend. Back in the kama 2006 huko 2005 7 ilikuwa naishia mazee pale hivi, napata wase wote, ilikuwa headquarters. It's a drive, ni kama 70 miles from the border. So pata labda una drive 100 miles kukula happy. Lakini utakula happy ni aje na mastude. When I was young, sasa mimi ni mkambuyu. Mwaka na nywele ya white, hata sijakuwa na nywele ya white, I don't die. Umeona sasa hivi ndio hii. Nasema Eau Claire St Paul 94. Unaona Tamarack Road. Tunakaribia sasa hapa hivi. Kai video ita make sense mimi sijui, lakini ile tu overall nimeamua acha ni drive. Naweza come during the day pia mkitaka. Maybe saa 4, saa 4 hakuna traffic mob sana. Naweza come. Itakuwa poa. So na Eau Claire 94 ndio hiyo. Huku imeandikwa Madison, Wisconsin, hapana ni Eau Claire. Unaona? Sasa sema hapa hivi St Paul. Awe mpotea huyu, angalia mpotea. Mpotea kabisa huyu. Jitoe hapa hivi. Kwanza kwa labda amelala naangalia simu kama nigonge ni aje. Sasa kuanzia saa hii sasa shama za 494. Sasa hapa tunaingia 694 inaanzia hapa. 694. Huko nimemalizia 494. 494 inaenda south na east. 694 inaenda north na west. Naona hizo ni maloop. So as we speak saa hii niko 694 saa hii. Naona? Hii ni 694 sasa. Loop. Northern loop, ile ni southern loop. Umeona? Sasa tuko 694. Tuko kama east of St Paul, ile mji mkuu wa St Paul ndio hapo sasa. Nataka kupata ile direction ile somewhat. Nikishindwa ndaweka map hapo hivyo ni washow. Nataka kutafuta map ni stick kwa hii video ni muone mahali tuko exactly. Ama towards the end. Watch video mpaka the end utaona hiyo map. Ndawekea map huko mwisho. Umeona? Sasa amekaa mbele yangu alafu ana drive slow. Kia nani? Cramping up my style. Tumpite, tumpite huyu. Tia shida hapa. Amekam speed alafu ana slow down. Angalia tena ana slow down some more. Mupitanga wase haraka sana. Hivyo. Supercharger iko on. Ndio in case akuwa distracted asinigonge. Muona hiyo yellow, kama unaona hiyo yellow, hiyo yellow ni ile na show kuna gari hapo. Blind spot monitoring. Hii gari ina makamera I think hapa kwa mirror hapa juu. Sijui poa exactly. Musa mnawapiga review. Bado sijui. Maybe ni I know exactly what the car has, everything. But ni ile I'm not a car reviewer. Ni job poa sana by the way kuwa car review hapa America YouTuber. Sababu si kama ile ya Vincent Otieno unaenda kwa car bazaar hapa hivi ukikuwa na ile relationship na hizi car manufacturers wanakudropia gari every Sunday. Kama ni Toyota wanakudropia Toyota moja, una review the whole week. They'll come pick it up on Friday, on Sunday tena. So they drop off a car on Sunday, they pick it up on Sunday. Wanakudropia ingine tena. So hao car reviewers America, wala kuna hiyo kuna inner loop, they have new cars every week, by the way. Every week on a new car. Hiyo ni one way, but hiyo ni my insider. Kama una insider, enda make relationship na dealership. Unaambia, "Let me come and film your cars." Sawa? Unaambia, "Okay, anytime." Uko na salesman, alafu unampiga shout out. Kama ukiona video yangu moja ya Al Haul, kuna time moja best yangu alibuy truck. Aitwa Silas. Nikido hiyo video ya Silas, nili shout out ule manager, salesman. Hata siku hizi si salesman, but siku hizi yeye ni manager kabisa, manager. Alipromotiwa. Yeye ni kama dealership manager. So hata auzangi directly, kuna watu under yeye. Umeona sasa? So hapa niko 694. Hii inaenda mpaka home by the way. Hii 694. Nda exit home. Home suishi place inaitwa Rockford. Hiyo ndio exit yetu. Alafu naingia huko umo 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 ndani ndani huko. Anyway. Sasa kama nawapatia tour hata ni mwacha mambo ya story mob. Tunaongea juu ya tour tu.
So notice kuna street lights hapa na hii ni freeway. So imagine kuna 1 hour of street lights. 1 hour. Imagine. Unaona? Sijui tume drive for how long? 20 minutes? Kudrive around hii place yote ni kama 70, kama 80 miles. Loop mzima ni 80 miles. Convert na kilometers, sijui itakuwa ngapi. So it's such a drive. Naambia kitu moja, story moja funny. Bro akuja hapa. Ilikuwa bro ama ilikuwa nani? Mbona inazimika bana? Battery imeisha nini? Ah, kamera imeni let down bana. Niaje bana? Why? Mbona imezimika? Ni battery ama nini? Sijui kwa nini imezimika. I don't even know why. Oh, storage. Ah, come on. Ah. Wase namaza vida hapa basi yake nani? Unaona? Internal storage full. Why do you do that to me, man? Unaona? Tumia storage ingine. Unaona? Tumia storage ingine, wachana nini? Ah, man, hii camera ni let down bana. Oh. Why are you doing that to me, man? Sasa itabidi nimalize video hapa juu hii kamera imeniletea storage ya sijui internal storage. Why do you use internal storage? Niko na SD card. Unaona? Let down hapa bana. Mbona na slow down? Changanisha. Sawa mazee, hii imeinterrupt vida. Itabidi na niliswitch last time nisema itumie nini? Hiyo storage ingine. Juu internal storage ni 48. Niko 200, niko na 512. Unbelievable. Anyway. Unaona? DJI. Hata siwezi badilisha saa hii. Acha ni exit nibadilishe ama vipi? Hii video lazima tumalize. We can't do this. No. We can't do. To exit wapi hapa? Woodbury. Hapa ni wapi hapa? Century. Acha tu exit hapa hivi niangalie hii memory. Fanya mchezo hapa bana. Unaona? Hizo taribia vida hivyo bana. Tuta exit. Niko na memory, ni vile tu imechoose ku use memory ya nini? Memory ya camera, internal memory. I don't even know why. Oh. Tuna kwa gas station. Baki na kamera moja. Hii ni very strange. Inaniambia ati internal memory imejaa. Ni kama tumia internal memory. Unaona? Ni si story ya kuoverheat. Niingie gas station hapa alafu niangalie haraka haraka ni switch. Tuendelee na safari. Tuende napita kama naingia hapa ndani alafu ndio ni switch. Kisha hapa hivi ni switch. Nicheki camera ni switch alafu nikuwe poa. Don't do me like that, camera. Don't do me like that, man. Don't do me like that. Tuenda kwa settings tubadilishe. Cheni back up hapa hivi. Na msee amelala hapa hivi na truck. Ka trucker. Nda back up hapa haraka haraka. Chita chita chita. Natumia kamera niki back up. Sawa. So tufanye hivi, hata ni stop hapa kamera haraka haraka alafu tutaendelea in a few minutes. Poa poa. Wazi wazi. Ah, tuende basi. Memaliza hii story haraka haraka. Sio kuna exit pale hivyo kwa gas station, acha ningoje nione. Turudi kwa freeway tena. Inaniharibia vida bana. Lakini liwe liwalo tutamaliza hii vida ama vipi wase? Lazima tumalize hii vida. Liwe liwalo. I think kuna exit hiyo side ingine. Hii inaitwa Speedway. Oh. Msema nini? Takuingia hapa hivyo.
Hapa tuko Canterbury, inaitwaje hii place? White Bear Lake, kitu kaa hiyo, White Bear Lake. Tuliko freeway. Ice hapo. Wow, tuende basi. Naingia, naona hapa hivi ni kwa 694 West. Tunaenda west saa hii. Unatia shida hii. Next time nitakuwa more prepared. Naka nimecharge battery full. Alafu pia nina mote na battery by the way. Ni vile sina ile cable yangu ya kucharge. Iko kwa van, nilisahau kuibring hapa hivi. Hii ingekuwa shida, ingekuwa full kabisa hii. Kuna gari, oh. Pepo, kuna pepo imezidi ni aje. Gari gani na light yellow bwana? Sasa niko 694 loop. Loop around 35E. Ala, naingia 35E saa hii. Kumbuka tulikuwa 35E kwa ile Walmart. Kwa hivyo nimezunguka nimekam kwa 35E tena. So hapa niko ile kwenda St. Paul. So siko mbali sana hapa. Sana exit. Exit basi. White Bear Avenue. Hii ni place ingine ya tao tao hapa hivi. Ya wadosi fulani hapa by the way. Au place inaitwa Still Waters. Kama unaona ile kuna video moja nilipost TikTok ya Frozen Lake. Ama ndaiweka hapa kwa hii video ni show. Frozen Lake. Utaiona. Hapo ndio Still Waters, ndio hii side sasa. St. Croix River, St. Croix. Imeandikwa ile Croix ile ya French. Pronounce kama Kiswahili ni St. Croix. Croix. Oh, huyu ni double huyu, anakimbia malize job, ametoka mbali huyu, labda Chicago hivi. Ama double. Kwa teketeke ni aje? Eh, anataka kuingia hii laini. Anakaribia home. Mimi nilikuwa trucker, nilikuwa nakanyaga gari msee nikikuja home akia nani. You can't wait to get home mapema. Oh, Apple Ford. Apple Ford kuna Ford hapa hivi north na south. Kampuni kubwa hiyo bana, kampuni kubwa. Sawa, sasa bado tuko loop bana. Hii loop ni mrefu sana. Tumevuka 35E inakaribia hapa karibu hapa. I mean, inaitwa US Highway 61. Umeona? Snow and ice, drive nice, stay back from plow. Hizi ni ma announcement kwa barabara freeway. So tuko hapa hivi, mimi ndakaa hii side ya St. Paul. Inasema 35E South, 35E North. Kama unaishi Texas unajua hii story, Texas. Same thing. Speed limit hapa ni 65 miles an hour. I mean 60 miles an hour. So mimi na drive 65. Si mbaya sana kwenda 5 above saa zingine. Though si tunasema ni legal. Karao anaweza amua kupatia tiko bado. Unaona? Ni shauri yako at your own risk. Mavile mse karibu apotee. Alikuwa ile line nyingine ameswitch mpaka kwangu hapa. Anderson akaa mbali karibu na hao. Sasa nimecheza ngoma, nimeimba ni aje? Kamera imenikatia flow ya maneno bana. Sasa angalia mwingine hapa sijui ako 60 miles an hour. Exit, toka mbele yangu bana. Good job, good job. Good, good boy driver, good boy. Mtoi wangu mkubwa akizaliwa alikuwa tu nifurahisha yani. Sema good boy mommy, good boy, good boy mommy. Sijai sahau hiyo kitu. Hey, can you eat, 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 eat? Oh, good boy, good boy. So akafikiri labda hiyo ni compliment. So pia akisema ati, mommy, can you get me some water?
Alafu anapewa maji. Good boy mami, good boy mami. Compliment. Kwa tunacheka yani. Kuna watu ni raha sana by the way, sijui kwa nini. A memory. Na tuna mavideo by the way, nile siwezi share hizo video. Hizo ni za familia. I'm so sorry people. Kuna video za home, za blackmail. Unaona? Akwa bilionea tamwambia uko ile video ile eh. Tuma pesa basi haraka haraka. I drive 264 miles an hour, sitaki overspeed sana. Nipate unnecessary itakuwa mbaya sana, itakuwa very bad news. So nilibuy ma power bank ya kuheat ile koti yangu. Koti yangu yoga na heater koti. So nilibuy power bank. So by hiyo power bank ni ile jaro power bank yenyewe mazee ni nini? Battery iko na do job. Nimetumia charger moja ya GoPro. Hey, imewaka kabisa, clean kabisa. Same same charger tunatumia kucharge na hii DJI nikirecord. Sijui nakaaje night shots, lakini kwenda mbele tutaona tu. So baro ni mrefu hapa hivi. Sijaambia story. Okay, ilikuwa oh man, oh man. Haiko bro. Bro ilikuwa mtaani. Si bro, I think ni bro ama ni nani? Kuna msee nilikuwa nafundisha kudrive gari nikamweka kwa hii freeway. Nimesahau ni nani? Naona. Jasha taa huyu. Hata pay attention. Changanyikiwa huyu msee. Drivaje gari usiku bila malights? Na katikati ya barabara haki ya nani? Najua kuna street lights but people need to see you. Labda ni new driver. Ni Mercedes Benz. Na ongea na simu amesahau. Amechapa double shift. Nurse. Amechapa 16 hours hata akumbuki anafaa kuwasha lights. Mweka gari yangu kwa auto in case nikisahau. Auto always. Ala, gari ingine tena ndio hii. Eh, sasa kama wengi ni aje? Estes. Ah, sasa niliomba job wakaninyima. Niko 2 year old truck experience. Walininyima bana. Unaona? Job yao ni kama unaenda unatoka hapa Minneapolis, unaenda towards Chicago. Mna meet halfway, mna exchange trailer alafu unarudi. So it's like home every night, kind of home every night whenever you can. Ninyima job bana, akasema we need 5, alisema 7 years experience. Nikacheka. Bahati yako nipigia simu after 7 years. Kunipigia simu ni FedEx. Nikamwambia no, too late, too late wase wangu. 7 years yet, ah, whatever. Unaona? Niko buy truck yangu nimekaa yani. Hiyo time niko sijui 2008 kitafuta job huko kama truck driver. Alafu ananipigia simu ati 5 years after 2014. Karibu nilipe deni yangu yote saa hiyo. Ah, niambia kwendeni huko na job yenu. Oh. Who needs your job? Niko na ngata half. Okay, sawa, si mbaya sana. Hii ni freeway driving. Nikitaka nikumbushe, I'll do the same loop during the day. Maybe time ile si ya traffic kama inaitwaje? Ile si rush hour. Nimedo hii loop na van already by the way. Nishaido na van lakini siku record. Maybe ni record, I don't think so. Siku record. I did it anyway na van. Nilikuwa nachukua part huko nikachukua part hapa last week. Sasa hata mwezi jua. Siku record though, nilikuwa nasikia tu ngoma. Wewe ni raha tunaona. Hiyo kama 79 miles kitu kaa hiyo. Inaanzia 1 2 3 inazunguka yote. So hapa tuko 41A. So hapa ni 40 miles from the beginning. Inaanzia airport by the way, airport.
Nikiwapeleka place na gari kana drive ni place siwezi ingia na nini na camera ni record, that's why. Unfortunately, Maisha States alikuwa kwage na travel na familia. No, niko settled down, niko trapped. Imekuwa mrefu hii raundi bana, lakini sawa tu. Nienda estimate. Oh, 11 minutes tangu tusimame. Ama itakuwa video yake kivyake, sijui. And speed kidogo kama 70 hivi. Speed limit ni 65, 60 I think. 60 65, sijui. Should confirm. Muenda faster vile tu kuna nyinyi hapa, sitaki kuji incriminate by the way. Nasema tu kweli ama vipi? Muenda mbio kuliko hii. Sasa itakuwa tu Alberto mtoto mzuri. Hii gari ni very tricky. Au feel kabisa. Unajua kuna ile ma air suspension. Yaani kuna ile bala kuwa na nini shock, alafu na ile strut, ile ma spring, coil spring iko na air suspension. Imeshikana na hiyo shock. So ile part ya spring ni air suspension. So ime float. So iko very smooth, quiet kabisa. Sijui kama mnaifeel hiyo ambience ikidrive, ikiongea. Microphone iko on, yeah. Kuna vile hiyo ambience ina, yani iko very smooth. Unasahau. It just sijui kuna sound dampening kwa ma wheel inaitwaje? Wheel well. Hiyo place mali kuna manini, kuna mataya. So kuna vile ukikaa una float unasahau. So alafu pia ni V6. Engine pia iko insulated. Au sisikiangi engine. Engine from a distance iko mbali sana. So ukikanyaga gari hivi unasahau, unapata uko 90 miles an hour. Na we feel kabisa, we feel. Hiyo ndio kitu strange na hii gari. Pata umeenda teke teke ni aje? So itabidi nika unbox hii kitu haraka haraka ni wa show. Hizo ma earphone. Ita show inaitwa nini? Ndio hii hapa itwaje? Show black na beige ya wife na mimi ya kutembea. Amenibaia ndio ya next kije kubuy, najua hivyo. Hii ni bribery. Nilimwambia usispend do kama hatufanyi job. Unaona? Akaibuy anyway. So I don't know what to do. Toyota Corolla ka gari yangu ya first ilikuwa kaa hiyo. Iko ya blue. Alay blue, dark blue. Tembea steps ngapi leo? Inabidi nikamalize hizi steps zangu kwa treadmill. Sitatembea sana leo. Sawa, tunavuka tena Mississippi tena, ndio hii Mississippi tena. One Mississippi, two Mississippi, three Mississippi. No, ndio. Tunavuka Mississippi tena, river ndio hii tena. Unaona? For the second time today. Ni strangely weird. Tulivuka the other side wa Quarter Bridge, alafu tunavuka tena hapa hivi juu north. Sasa ndio loop inaenda hivyo. So hizi numbers zina reduce. Ningeangalia, nisahau kuangalia numbers zina reduce aje. I'm so sorry guys. You said iko 35. Tejo mali mimi naishi, niwaambie ama nisiwaambie? Tumia macho yako, sitakwambia. Exit yangu ni gani? Nimesema jina. Sasa naishi Minnesota atajua tu by the way. Mwalimu exit. Notice vile hii barabara besides ile place dark ile ya Vikings kuna street lights everywhere. Notice hivyo? Iko well lit, unaona? It's a lit street, well lit. So kwa una fly na ndege utaona iko very lit usiku, imewaka mataa.
Hizo mataa zina ni automatic, hizo shutdown. Jua ikikuja hivi zina shutdown. Zina hiyo switch. Chini ingia line ya pesa hapa. Tunaambia ninunue Audi SQ7. Si sahi. Mi sipendi, I don't have a need for speed. Nazeeka. Kama kwa young ningenunua SQ7. Hiyo ni V8, V8 twin turbo, I think. Ama supercharger, whichever. But mafuta unatumia mob sana. Mi niko towards sasa hivi nazeeka, I'm leaning towards comfort. Si speed. There's no need for speed, ni comfort tu. Na a little bit of oomph. Sijui oomph ni German, power kidogo oomph. Nasemanga hivyo sijui, najua kuna German wengi hapa. Little bit of oomph. Karao ama ni gari moja taa imelipuka. So siendi faster sana, niko tu na maintain. Luther Chevy, Luther Toyota. Hiyo kampuni nyingine pia Luther Yoga ni kama dealership hapa itwa Luther. Kama Martin Luther Mgermany. Kuna Luther Mitsubishi, Luther Toyota, Luther Honda, Luther Volkswagen, Luther Chevy. Naona. Luther Brookdale ndio jina yake hapa. Anauza karibu gari zote hapa by the way. Naona kuna Mitsubishi, haitangaje Hyundai. Si taje Kenya. Hii jina nisumbua. America itanga Hyundai. But ni Hyundai. I think so. Sijui. Na sweat maburingo. Acha ni reduce heat kidogo, ilikuwa 80 Fahrenheit. Nini hii karao ama nini? Kuna gari nyuma yake hapa. Oh, umharibikia. Sasa kama kumrescue. Acha niingie laini hapa. Gari kwa mbele yangu inakaa kama ni Audi ingine pia. Hizo lights zinakaa Audi, sijui kwa nini. Inakaa Audi hapa ya black. Kispanish yoga funny by the way sana. Nini lugha ya Spanish ya white, color white ni blanco. Blanco. Ni kama black, blanco. Blanco ni white. Unaona? Alafu kuna dem mmoja mjuanga jina yake ni Blanca. Unaona? Literally jina yake ni white. Alafu jina ya sasa kusema jina yake ya mwisho mtamtafuta. Chini hapo. How do I know? My daughter. Yo wacheza magame za watoi. Blanco, Amarillo. Enjoy tour anyway, enjoy tour. Hii ni video moja mrefu ya bure. Unaona? Nataka niwapatie two night shots. I wasn't thinking about it by the way. Nisema tu acha tu nianze. Hii ni Q7 by the way, iko mbele yangu. Inakaa Q7, hizo ma lights na kakaa zangu. Hata ana license plate ni kama ndio ameinunua ama iko na ile temporary plates. Una leo upepo imesukuma hiyo gari Honda. I remember that. Upepo inamsumbua ni aje? Ama ako distracted. Labda ana text, unajuaje? Eh, kuna upepo. Ndio one thing kuna gari mzito. Au feel anything. Eh, ni Q7 ya black. Blanco. Pick up in a trailer. Hot shot, au itanga hot shot. Mzigo ya haraka haraka. Suppose unataka, yani you want to ship your car kwenda California, alafu unataka iko deliver haraka upesi. Unaona, immediately. Una hire mtu wa hot shot. Sababu hot shot ana gari tatu dedicated. Hata kama chukua gari kwa nyumba yako, I deliver wala nataka ifike haraka haraka immediately. Lakini ile ya trailer ita take some time. Umeona? Itabidi saa pitia hapa, chukue hapa. So aitoka hot shot cargo. Pickup truck iko na zile ma double axle. Kama three za mtaani, duli, itoka duli. Alafu na trailer hapo hivyo. Pia lazima uko na CDL by the way, na hiyo nini kwa sababu ya mzigo ile weight ya nini ya cargo yako. Umeona? Kama hii Audi I think ni 5000 pounds, 5000 pounds. 5600 pounds kitu kama hiyo. Nikaa ndani na kwa 6000. Hey, van ni 9000 pounds. Ni kama 4.5 tons. Hii ni kama 2.5 ton Audi. So van ni mzito deadly. Ni cargo van. Almost twice the weight ya hii gari. Sasa naingia 494 tena, unaona hapa hivi St. Cloud 494 South. So 694 inaishia hapa. Tulianza nayo, tumemaliza. So back to the southern loop. Nakumbuka? So hapa si mbali na home by the way. Hapa ni kama two, maybe two exits niko home. Nakaribia. Na bring mchana pia. Don't mind hizi vitu za driving, that's the best I can do. Temperature ni below zero huko nje. Hata siwezi tembea kwa highway. By the way, unajua America ni illegal kutembea kwa highway. Siko najua hivyo. Ni illegal. Highway kama hii ni 494, ni federal property. So do not trespass. Usipatikane unatembea, usipatikane umewacha gari hapo for 2 days. Gari kuharibikia, you have 48 hours to move it out. Kwa sababu hii ni property ya federal government. Huwezi tembea tu, ni illegal kabisa. Unaona? Freeway ni illegal kutembea kwa freeway. Hata hakuna sidewalk. Street sawa, freeway illegal. Protected property ni ya federal government. Unaona? So hii juu ni loop, bado ni loop ya federal government. Juu ni inaitwa 494. Ni highway 94, interstate 94, but hiyo 4 inamaanisha ni loop. Ile if you don't want to go through the city, unaingia bypass. So ukitoka from north una come south, you have two options. Unaweza na northern loop inaitwa 694 ama southern loop inaitwa 494. Umeona sasa? Southern inaenda south, alafu inaenda east. Alafu inaenda tena north kidogo. Northern inaenda east, alafu inaenda south. Niko tushafika by now by the way, ni vile tu history ya nini kamera ilizimika ikabidi ni charge for a while. Si kama nini storage ya nini inaitwaje hii? Nime switch storage. Isiwahi record kwa kamera tena. By the way, unajua DJI hii Osmo DJI Action 5 iko na internal storage 48 gigabytes by the way, gigabytes. But na memory ya 512 ndani. So mimi naambia ati imejaa na shida imejaa aje na hata sija record anything. Oh. So ndio hiyo. Oh, unaenda too fast. Oh my goodness. 75, too fast, too fast, too fast. Si niwaambia nasahau tu. Ninge hii line ya slowpoke, the slowpoke line. Ama tuchape moja haraka haraka. Tuende ngapi? Tuende sijui nasemaje. Tuende 80, 80. Ndio hiyo 80. Cheki 80 ndio hiyo. Ndio hiyo 80. 80 ngapi? 85. Tuko 85 hapa. Angalia. Tunakula barabara. Hata usikii na 85. 85. 84. Hakuna mtu kwa baro. Sawa. Sawa, tu slow down, tuache story bana. Tuache story bana. Hey, msee mtanisema bana. Shafika, shafika. Exit yangu ndio hii hapa sasa. Shafika though. Sasa wase wangu mazee, nashukuru kuni bring ride all the way. Nimebuy hizi microphone, that's why nimekam na hii trip kubuy my microphone wireless za kutembea. Mimi na wife amebuy guilt trip na guilt trip, unaona? Kubuy mbili. Fika home ndio do your unboxing.
If need be, hata sijui, maybe. Juu nimemesha labda na do unboxing. Ni microphone tu, si big deal. Ni microphone tu, wireless. Unaona, mtakuziona ndio hizi hapa. Unaona, ndio hii moja na ndio hii moja, ndio hizi hapa, angalia. Hizi. Unaziona? Open fit 2. Shocks, ito shocks. Oh, green light. Mimi nakula tu happy hapa na green light shafika. Sawa, hii ndio mtaani basi. Hapa ni mtaani hapa. Nimesema mazee, nashukuru sana. Thank you for watching. Kama una swali yoyote, ni vile kuna baridi nje by the way. Umeona na try kuvlog more, na try kwenda kuvlog more, nijiintroduce kila kitu. Nimekuwa kidu YouTube Maisha States 2 years. So na try kupatia vitu more interesting. Besides ile the usual, besides man cave na truck cave, nataka kupatia vitu more ile niwaonyeshe. Sijui kama ndakumbuka ama ndafanya tu fresh by the way everything. Nimebuy hizi makamera ndogo ndogo ma DJI kama ina make sense. Muona sasa? Sasa ndio hivyo bana. Sasa nashukuru sana, tutaonana baadaye basi wasee. Unaona? See you in the next video.
Maisha States.
Peace yangu ndio hii. Peace. Peace. Baadaye basi. Wazi wazi.